Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping amemtunuku Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim nishani ya juu ya urafiki kati ya mataifa haya mawili, ambapo mtoto wake wa kike Mariam Salim amepokea nishani hiyo kwa niaba ya baba yake Dr. Salim. Dr. Salim ametunukiwa nishani hiyo kutokana na mchango wake uliowezesha Jamhuri ya Watu wa China PRC kurejesha kuwa wanachama wa kudumu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1971 alipokuwa mwakilishi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa UN. Dr. Salim alikuwa waziri mkuu tangu mwezi Aprili 1984 hadi Novemba 1985 akiwa waziri mkuu wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kufuatiwa na Dr. Joseph Sinde Warioba. Mpaka leo Dr. Salim ndiye Mtanzania wa kwanza mwenye umri mdogo kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania nje ya nchi na kufanya kazi katika nchi za Misri, India na China. Miongoni mwa majina yaliyotolewa na Sheikh Karume kwa Mwalimu Nyerere ni Dr. Salim, ambapo alikuwa na umri wa miaka 22, jambo lililomfanya Mwalimu Nyerere kumuuliza mara ya pili Rais Karume juu ya umri wa kijana huyo, na majibu aliyopewa ni kuwa kijana huyo ni kijana wa Zanzibar mwenye vigezo na uwezo, hivyo apewe nafasi, na akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania katika Jamhuri ya Uarabu ya Misri. Mwaka 1976 alihudumu kama rais wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Secretary Council, na mwaka 1979 kama rais wa kikao cha 34 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, lakini pia alikuwa kama katibu mkuu wa iliyokuwa Jumuiya ya Muungano wa Afrika OAU.